Hali gani mtazamaji na mfuatiliaji wa darasa la umeme, ni mimi mwalimu wako Mtema. Ikumbukwe katika darasa lililopita tulijifunza jinsi ya kuwasha taa mbili kwa kutumia swichi ya njia mbili, yani two gang one way. Kama unakumbuka vizuri darasa lililopita tulielekezana vizuri kabisa jinsi ya kuwasha hii taa, jinsi ya kuwasha taa hii hapa, earth wire jinsi ya kuitumia katika ubanaji wa waya, tukawasha taa yetu na ile taa pia ikawaka. Leo tunaenda kujifunza jinsi ya kufunga switch socket. Yani hii switch socket nadhani wengi mnaifahamu kwa sababu mnaitumia majumbani kwenu. Hii ni switch ambayo inaweza kuwasha, kuchajia simu, kuwashia friji na kadhalika. Nadhani wote mnaifahamu vizuri hii switch. Okay, tunatakiwa tujue jinsi gani ya kuiwasha na kufunga waya katika socket hii hapa. Hii inaitwa switch socket. Switch socket single. Ziko aina nyingi za hizi switch. Kuna double na single, lakini leo tunajifunza single. Tutakuja kujifunza double zinafungwaje, lakini leo tupo kwenye single switch socket. Hapa kama mnakumbuka katika darasa lililopita niliwaambieni hiki ni chumba kimoja. Hii ni taa ya chumba chako cha ndani, ndo taa yake hii hapa. Lakini hii ni taa ya nje. Sawa. Hizi ndo switch. Hii itawasha ile pale, hii itawasha ile pale. Lakini tulikosa kitu kimoja, tulikosa socket katika chumba chako, ambapo kama ulikuwa unahitaji kuwasha friji au TV au kuchaji simu ulikuwa uwezi, lakini leo tumepata switch na tutajifunza jinsi ya kuifunga hii switch na jinsi ya kuunga waya mpaka switch hii ifanye kazi. Okay. Nimewekeeni waya hii hapa. Hii ni waya ambayo ziko tatu. Sawa. Hii ni neutral kama niliwaambia blue, ukikosa nini, ukikuta kwenye waya kuna rangi ya blue unaweza ukaifanya neutral, nyeusi ikawa neutral au ukakuta phase. Sasa katika waya hii hapa flexible ziko za aina nyingi. We mwanafunzi wangu utajua aina zote za waya. Leo nimewachanganyeni waya. Kuna flexible hii nyeupe ambayo ilikuwa na waya mwekundu na blue, ambayo blue ilikuwa neutral. Lakini sasa hivi hapa nimewawekeeni waya ambayo ziko tatu humu ndani. Sawa. Hii ni earth wire. Ikumbukwe earth wire hapa ndo mtajua umuhimu wa earth wire. Huku kote tulizifunga funga, kama nakumbuka hii hapa tuliifunga funga manake hazina kazi, na huku pia tulifunga hii hapa, na huku tuliifunga, lakini baada ya kuongeza genge ya pili tukaitumia kwenye kuwasha taa ile pale. Sawa. Lakini earth wire kwenye switch socket ni muhimu sana. Nasema hivi, ni muhimu sana. Unapofanya wiring yako hakikisha earth inafika katika switch socket. Yes, katika switch socket lazima ufikishe earth. Inafanya kazi gani? Ungana na mimi utaelewa. Okay. Hapa tuna waya tatu. Hapa nadhani mshaanza kuchanganyikiwa, amuioni waya nyekundu kwa sababu niliwaambieni blue itakuwa ni nini? Neutral. Hii ni neutral, hii ni earth. Sasa hapa nyekundu iko wapi unajiuliza? Hii ni kampuni tofauti ambao wameamua kuweka waya hizi tatu. Okay, fanya kitu kimoja. Fundi kama fundi anatakiwa ajiongeze. Ili uwe fundi mzuri lazima ujiongeze. Sawa? Bosi kashakuletea waya design hii hapa. Zote, hajaleta waya ambazo hizi tulizitumia mara ya kwanza hizi zote. Huwezi kumwambia bosi waya hizi hazifai. Sawa, wakati waya ni expensive hizi gharama. Hizi ni gharama sana hizi waya. Alafu ni waya ambazo zinadumu kweli kweli. Hii ni 2.5. 2.5 ndo waya pekee ambayo inafaa kufanyia wiring ya socket, sio 1.5. Ukifanya 1.5, ukiweka hapa waya ya 1, hizi tulizitumia ni 1, niliweka kwa sababu ya kwenye taa tu. Lakini unapokuja kwenye socket hautakiwi kuweka waya ya 1 kwa sababu ukiweka waya ya 1.5, unapokuja kuweka friji lako hapa, sawa, ile waya itapata heat, yani itakuwa ina heat. Ikisha heat MCB itajizima. Yani kwa mfano kama wewe una kilo 50, sawa, Alafu ukaja mzigo wa kilo 250, mzee, utasurvive kweli? Huwezi, lazima utaanguka. Ndo mfano wa 1.5 na 2.5. Kwa hiyo waya sahihi unayoweza kutumia katika wiring ya switch socket ni 2.5 na sio 1.5. Kuna baadhi ya maswali nahisi mtakuwa mnayafikiria, je, nikiweka 1.5 kwenye taa itakuwaje? Ukiweka 1.5 kwenye taa ni sawa, lakini ukiweka 2.5 hii waya hii ukaitumia hapa, taa itawaka vizuri tu, lakini kuna tatizo litatokea. Haujawahi kukutana na hii case, taa zinaungua mara kwa mara. Ukiona taa inaungua mara kwa mara, yani taa ikikaa wiki wiki mbili imeungua, ni kwa sababu umetumia waya mkubwa kushinda kiwango ambacho kinatakiwa kitumie katika taa. Taa haili umeme mwingi. Kwa hiyo unapoweka 2.5 umeme unapita mwingi, unakuja kwenye balbu, balbu haita survive, itaungua. Lakini kwenye socket unatakiwa uweke 2.5. Nadhani tumeshaelewana. Okay, twende katika uungaji wa waya. Hapa sasa tutachagua, nimekwambia tunatakiwa tujiongeze. Hii neutral, hii blue tutaifanya iwe live. Sawa? Hii itakuwa live na hii black itakuwa neutral. Hii itakuwa earth. Katika soketi yetu kuna matobo matatu. Haya hapa. 1, 2, 3. Na katika haya matobo yameandikwa hapa L, sawa, kama mnaona vizuri, L hii hapa, sawa. Hii alama ya earth nitawafundisheni baadaye. Hii katikati ukiona vimstari stari ujue ni earth. Neutral ni N. Hapa unatakiwa ufunge waya wako wa neutral, hapa utakuwa ufunge waya wako wa live. Kufunga switch socket ni rahisi sana. Ukiona sehemu imeandikwa L, fungua screw yako huku juu, pachika waya nyekundu hapa. Ukiona sehemu imeandikwa neutral, fungua, pachika waya nyeusi. Ukiona sehemu kuna kiishara ya vistari vistari, hiyo ni earth. Unatakiwa uweke earth. Sawa? Okay, tunaenda kufunga hii. Okay, tayari hapa nimeshaunga hizi waya tatu. Hapa ni L nimeweka live. Hii blue yetu ndo itakuwa ni live. Sawa? Katikati nimefunga waya wa kijani ambao ni earth wire, na hapa ni neutral. Kama nilivyokuambia, kufunga switch socket ni rahisi sana, kwa sababu ukikuta ishara ya L ujue inaingia waya mwekundu, ukikuta N ni neutral. Kwa hiyo hizi waya zisikuchanganye, ni unatakiwa ujiongeze na usije kuchanganya kule kwenye connection hapa, kwa sababu hapa zimekuja waya tatu. Niambie sasa kama unakumbuka, nyekundu iko wapi hapa? L yetu iko wapi? Live yetu? Okay, vizuri kwa kuijua. Hii ni nyekundu ambayo huku tulifunga kwenye nyekundu, sawa. Na hii ni kijani, earth, yani njano. Hii ni earth, hii ni neutral. Kwa hiyo ili socket ipate moto, ukikosea kufunga kule kwenye connection ukafunga neutral ukaiweka kwenye live, hii socket haitafanya kazi. Utaonekana fundi wa ajabu, socket haifanyi kazi kwa sababu utakuwa umekosea pale kwenye kuunga waya. Hivyo basi hapa tayari, hapa tutafunga switch yetu. Tutafunga switch yetu hapa vizuri. Twende huku kwenye connection. Hapa sasa, ili moto ufike pale, kwenye switch, unachotakiwa kufanya, unakumbuka hii waya ni waya gani? Waya hii. Hii ni waya inayotoa umeme, sawa, inayotoa umeme huku kwenye TANESCO. Kwa hiyo unatakiwa waya zako hizi neutral na live na earth, utafute nyekundu inayotoka huku kwenye moto, ambayo nyekundu hii ziliungana na nyekundu inayokuja kwenye switch. Ni hii pia hapa, hii hapa. Umeona hii? Hii hapa. Hii nyekundu hii ambayo imetoka huku kwenye moto. Chukua nyekundu ya kwenye huku iunge hapa. Sawa? Alafu chukua neutral, unga kwenye neutral inayotoka tena huku huku. Tafuta neutral yako hapa. Nadhani ni hii hapa. Hii hapa. Chukua neutral, unga hapa. Ushafahamu? Ukishaunga hapa, hii switch yako tayari itakuwa ina umeme moja kwa moja. Ikumbukwe switch socket haitakiwi kuwa na sehemu ambayo eti utazima na kuwasha hapo kusiwe na umeme kama kwenye switch hapa. Sawa, taa ndo peke yake inatakiwa ikontrolewe kwenye switch.
lakini sio socket. Ndio maana tumeunga kule direct. Unatakiwa uunge hapa moja kwa moja kwenye sehemu ambako umeme unatoka huku kwenye supply. Sawa? Kwa maana yake ukishaunga hivi nyekundu ukaunga kwenye nyekundu, nyeusi ukaunga kwenye nyeusi, tayari socket yako itakuwa ina nini? Ina umeme. Okay, imebaki earth. Hii earth ikumbukwe. Earth inayotoka kwenye chanzo cha umeme ambazo ni hizi hapa. Fungua hapa. Hii earth lazima uiunge na earth hii hapa. Lazima uziunge hizi. Ukishaziunga hivi earth pamoja hapa, ukichukua friji lako ukaweka hapa au pasi ya umeme ukitumia, utatumia kwa usalama kabisa, haitakurusharusha. Haijai kutokea katika nyumba yako umegusa friji nimekupiga shoti, umegusa pasi imekupiga shoti, haijai kutokea. Au sabufa, utakuta sabufa unaongeza sauti pale, unatetemeshwa. Ukiona unatetemeshwa ujue earth hakuna. Tumeelewana? Ukiona unatetemeshwa ujue earth hakuna. Ndio faida ya earth katika switch socket. Kwa hivyo nadhani mpaka hapa tutakuwa tumeelewana jinsi ya kuunga hizi. Ngoja niziunge vizuri. Okay, yes mtazamaji, tayari sasa nimeshafunga switch. Switch yetu nimeshafunga na nimeshaunga kabisa hapa, nimeshapiga tepu yangu vizuri, earth, neutral, live tayari. Kwa hiyo hapa tunatakiwa tutesti switch yetu iwe na umeme, umeme ufike hapa. Okay, tuenzetu sasa tuwashe. Tunawasha hapa. Baada ya kuwasha hapa, umeme ukishakuja hapa, kwa sababu tuliunga hapa vizuri, umeme utakuja moja kwa moja, utakuja mpaka hapa. Hii switch tayari iko tayari kwa ajili ya kutumia matumizi. Tuna test na nini? Ngoja tuchukue charger. Tuchukue charger na hapa tuna simu, maybe tuna simu hapa, tuchomeke hapa. Tukishachomeka tunawasha. Tuone itachaji. Umeona taa nyekundu imewaka? Umeona imewaka simu? Yes, umeona hapa inaonyesha charging. Umeona charging, maana yake tayari switch yetu ina uwezo wa kufanya matumizi yote ya nyumbani. Nadhani tutakuwa tumeelewana. Kwa hiyo unapofanya wiring ya chumba kimoja, huu ndio ufanyaji wake. Yaani hauhitaji kutumia kazi kubwa sana, ni akili yako, na kama uko makini sana na darasa hili la umeme, nadhani mpaka sasa hivi tulipofikia utaweza kufanya wiring ya chumba kimoja. Yaani utawasha taa nje, utawasha taa ndani, utakuwa na soketi yako hapa, kazi itakuwa kwako. Na nataka nikwambie, popote utakapoenda kufanya kazi dunia yoyote, iwe Brazili, India, umeme ni huu huu tu, isipokuwa unaweza kukutana na tofauti ya rangi za waya. Kwa hiyo utachagua wewe katika rangi za waya nitumie waya gani iwe live, waya gani iwe neutral. Lakini kuna waya ambazo zimewekwa sheria kabisa, unapoona nyekundu lazima iwe ni live. Of course najua tutakuwa tumeshaelewana mpaka hapa katika darasa hili la kuwasha taa mbili kwa kutumia switch ya njia mbili, pia na switch socket yetu moja ambayo tayari inafanya kazi, na jinsi ya kuunga waya hapa. Nadhani tutakuwa tumeelewana. Kama hujaelewa unaweza kurudisha video nyuma ukawa unaangalia. Na niwakumbusheni tu bado hapo sio na mashaka na hapa. Kuna watu wengine labda wameona video hii wameona taa haiwaki. Hii taa inawaka ndugu zanguni, taa hii inawaka. Ukifika hapa utawasha, imewaka. Umeona taa imewaka. Nazima. Umeona katika hii genge nazima, imezima. Nikitoa hapa, oh, acha nitoe hapa ili watu ambao wengine hawajaona waone. Umeona hii? Naweka hapa, itawaka. Hii switch iko on, itawaka. Nope. Na nawasha kwenye genge ya pili, itakuwa labda haijakaa vizuri. Umeona ilikuwa haijakaa vizuri. Unapofunga taa hakikisha unafunga mpaka mwisho. Tayari hapa tunawasha, tunazima, tunawasha, tunazima. Karibuni na msikose katika darasa linalokuja ambalo tutajifunza jinsi ya kuwasha taa tatu kwa kutumia swichi ya njia tatu. Taa tatu kwa kutumia swichi ya njia tatu. Ni mimi mwalimu wako Mtema. Endelea kusubscribe kama bado haujasubscribe. Pia tunapatikana WhatsApp, kwa darasa letu la umeme na Instagram darasa la umeme.